Vitu hatutendei kwenye maisha kwa sababu hatujampa Mungu thamani ya kutosha. Tumeokoka sawa, lakini bado mambo hayaendi. Umesha kujiuliza kwa nini watu wanaombewa kila leo, watu hawapokei, watu mtamkia matamko makubwa, pokea katika jina la Yesu. Kuanzia leo huu ni mwaka wako, nenda kainuke, nenda kafanikiwe, lakini mambo yako pale pale, kwa sababu tunaishi kama watu duniani, wakati sisi watu tuliookoka. Dhambi bado imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hilo ni tatizo. Ukiokoka maana yake dhambi sio sehemu yako tena. Kwa hiyo hata kama unatamkiwa matamko makubwa kiasi gani, nenda kabarikiwe, nenda kafanikiwe, nenda kainuke, nenda kastawi. Hauwezi kustawi kama bado dhambi iko ndani yako. Ukiokoka maana yake unaishi mbali na dhambi. Dhambi inakuwa ni adui kwako. We na dhambi mnakuwa ni maadui. Hivi unaweza kukaa na adui mkachekeana? Adui adui kabisa adui. Huwezi. Lakini angalia, kapombe yake hapo unasema tu, hey. Umeshakapiga. Umeokoka dada vizuri, unampenda Mungu, lakini una boyfriend, alafu hamuishii tu kwenye boyfriend, mnafanya na mengine, hapo ni dhambi mbele za Mungu. Alafu ukiambiwa huu ni mwaka wako, unategemea upokee. Never, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Ili Mungu akutendee matendo makubwa, ni lazima ubaki kwenye asili yake. Asili ya Mungu ni nini? Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama hakuna roho ndani yako na kweli ndani yako, maana hata kama unasema umeokoka ni jina tu, ila ukweli kwamba haujaokoka. Kuna vitu ambavyo vinatuchelewesha tusipokee baraka zetu za kimungu. Moja ya vitu ambavyo vinatufanya tusipokee baraka za kimungu ni uvumilivu. Tunakosa uvumilivu. Kuna muda ambao tayari umekamilika, unamwomba Mungu, Mungu naomba unipatie hiki. Mungu amesikia, wewe mtoto wake, anajua Flora ni haki yake apate hiki. Mungu anajua kabisa, lakini Mungu anasema hivi, wakati wa Flora kupatia hiki sio huu, ni huu hapa hapa mbele. Lakini kutoka hapa mpaka pale mbele kuna kahatua. Wengi wetu tunakosa kitu kiitwacho nini? Uvumilivu. Umemwomba Mungu sawa, Mungu amesikia, lakini ili Mungu akutendee anakupima, una uwezo wa kuvumilia pale ambapo amechelewa kujibu. Utaendelea kumwamini, utaendelea kumshikilia, utaendelea kubaki na yeye, au utaangalia upande mwingine hapa duniani. Kwa hiyo ukikosa uvumilivu mbele za Mungu, hii inatuambia kabisa kwamba wewe kuna tunda la Roho huna. Uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Jambo lolote kubwa linaambatana na vitu vitatu. Lazima lipite hilo jambo kwenye hatua tatu. Hatua ya kwanza, hatua muhimu ya kwanza, hapa nazungumza kwa habari labda umeomba mchumba, labda umeomba mtoto, labda umeomba biashara, labda umeomba muujiza fulani. Kuna jambo fulani ambalo umeomba Mungu akupatie. Sasa lazima hilo jambo lipite kwenye hatua tatu. Hatua ya kwanza, lazima uliombe mbele za Mungu. You have to pray. Lazima uliombe. Baba, naomba unitendee hiki. Baba, naomba unipe mtoto. Baba, naomba unipe mume. Baba, naomba unipe biashara. Baba, naomba unipe kazi. Baba, naomba unipe amani. Baba, naomba unipe furaha. Baba, naomba unipe kitu fulani. Ukishaliomba hilo jambo, jambo la pili lazima uamini. Hatua ya pili kuamini. Umeomba kwa habari ya ugonjwa fulani, Baba, naomba uondoe ugonjwa ndani yangu, naomba uondoe kansa ndani yangu, naomba uondoe HIV ndani yangu, naomba uondoe hiki ndani yangu. Safi, umeomba. Hatua ya pili lazima uamini sasa kwamba namwamini Mungu niliyemuomba ana uwezo wa kuondosha hii hali. Unamwamini Mungu kwenye hilo. Umemwomba Mungu habari ya mchumba, amini kwamba Mungu anakujibu kwa habari ya mchumba. Umemwomba Mungu habari ya mtoto, umemwomba Mungu habari ya mtoto, amini kwamba Mungu anakupatia mtoto. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza umeomba, hatua ya pili unaamini. Hatua ya tatu muhimu, lazima ukubali kusubiri. Kusubiri ni hatua ya tatu ambayo ili Mungu afanye jambo lazima apime subira yako. Una uwezo wa kusubiri? Umeomba Mungu akupe kazi, je, akichelewa utaendelea kusubiri? Hatua ngapi? Tatu. Ya kwanza kuomba, ya pili kuamini, ya tatu kusubiri. Wengi sasa tunaharibu kwenye hatua ya tatu ya kusubiri. Tumeomba sawa kweli, hata wewe hapo umeomba, kuna vitu umeomba Mungu kweli. Mungu naomba unipatie biashara kweli, umemaanisha na umefunga. Mungu naomba unipatie mchumba, natamani kuolewa. Mungu naomba unipatie mchumba, umeomba kweli na umemaanisha kweli kabisa kabisa. Hatua ya pili umeamini, kwa sababu huwezi kumuomba Mungu kama hujamwamini. Hatua ya pili umeamini, Baba ana uwezo kunipatia mchumba, ndio maana umemuomba. Baba Mungu ana uwezo kunipatia kazi, ndio maana umemuomba. Baba Mungu ana uwezo kunipatia biashara, ndio maana umemuomba. Baba Mungu ana uwezo kunipatia kile na kile, na ndio maana umemuomba. Sasa Mungu alivyo, anakuingiza kwenye chumba kiitwacho chumba cha subra, chumba cha kusubiri. Sasa pale ndio kazi ilipo. Wengi tunafeli hapa. Si tunaamini Mungu?
Amen.
Si tumeomba?
Ndio.
Tunapaswa kufanyaje? Kusubiri.
Kwenye kusubiri sasa, Mungu ana tabia zake za kupima ukomavu wetu.